A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa kulli man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea darasa zetu za fiqhu, na leo tutaangalia milango takriban mitatu, sababu ni mifupi, ambayo ni ya muhimu mno katika mazingira ya fiqh. Tutaangalia maswala as-salam, kulipia bidhaa leo cash au taslim, alafu upokee bidhaa hiyo baada ya muda ya mwezi au mwaka au miezi kadhaa. Katika Uislamu hukumu yake ni nini? Pia tutaangalia alhawala, kuhamisha deni. Unadaiwa kiasi fulani cha pesa, ukahamisha deni hili kwa yule ambaye anakudai aende akadai kwa mtu mwingine, au akapewe au akalipwe na mtu mwingine badala ya wewe uliokopa. Uislamu unasemaje? Nukta ya tatu tutaangalia alwakala, kuwakilishwa katika mambo mbalimbali ya kimiamala au uwakili kwa ujumla wake. Ni katika milango muhimu na milango ambayo walillahi alhamd ipo kila siku katika maisha yetu, tunaishi nayo. Huenda tunafanya kumbe hairuhusiwi, au tunajizuia kufanya kumbe imeruhusiwa, au tunafanya kilichoruhusiwa lakini katika njia ambayo sio sahihi. Majibu ya maswali hayo tutayajibu katika darasa zetu au darasa yetu ya leo hii biidhnillahi taala. Tuanze na as-salam, bai'u as-salam. Tutaangalia maanahu wa adillatu mashru'iyatihi. Tutaangalia maana ya bai'u as-salam na ushahidi wa kwamba jambo hili lipo kisheria au halipo. Walhikmatu min dhalik. Pia tutaangalia falsafa na hekima ya jambo hili. Taarifuhu, maana yake, definition yake. As-salam was-salaf bimaana wahid. As-salam, muamala huwa as-salam na as-salaf ni maana moja. As-salaf ni au as-salam ni kununua bidhaa katika wakati mfano huu leo tarehe 1, labda tarehe mosi mwezi wa Januari kwa mfano, unanunua bidhaa, unatoa pesa cash, taslim naqdan, kisha bidhaa haukabidhiwi hapo, unakabidhiwa baada ya muda, lakini pesa unakuwa ushaitanguliza. Ndio as-salam. Na huu muamala unafanyika sana hasa katika ulimwengu wa sasa ulivyo. Kuna baadhi ya viwanda hasa vya nchi za nje za ughaibuni, wenyewe bidhaa unakuta wenyewe wanaweka tu bidhaa kwa sifa. Tuna gari yenye sifa kadha kadha, au bidhaa na sifa hizi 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 hizi, lakini haijatengenezwa. Sasa wewe unavyoangalia zile sifa unawapa pesa, kisha wao ndio wanaanza kutengeneza hiyo bidhaa kwa mujibu unavyotaka wewe, utakavyo wewe, na wanapeana muda, waambia siku fulani takuletea bidhaa yako, na unaletewa delivery. Nakumbuka hata kipindi fulani wakati tuna katika radio Qiblatain Iringa, Wakati tunanunua kifaa cha kuweza kutransmit, kusafirisha mawimbi kwenda mbali zaidi ya hapa katika mkoa mmoja, tulipata jambo kama hilo, tukaagiza nje ya nchi kifaa transmitter. Sasa wale, kila nchi ina viwango vyake, hasa katika umeme. Three phase, umeme wa njia tatu wa kwetu hapa, yani single phase wa njia moja wa hapa Tanzania inawezekana ndio njia tatu ya Marekani. Yani wao kwenye wameupoza kwa kiwango, yani teknolojia iko juu sana kuliko sisi. Kwa hiyo sasa ukisema ununue kifaa cha three phase kinatumika Marekani, kikija hapa inaweza kisifanye kazi kwa sababu umeme wetu ni mkubwa, sio kwa ubora. Unajua kadri teknolojia inavyoongezeka ubora wa kitu ni udogo wake, ndio inavyokuwa. Simu ilianza simu kubwa lina antena hivi lakini sasa hivi una simu mpaka ubora unakuwa. Zamani mixer zilikuwa mixer kubwa la kwenye studio, sasa hivi ni kidogo kinafanya kila kitu. Shehe umeme anafahamu mambo hayo. Kwa hiyo tulivyoagiza kule kwa mujibu wa three phase yao kule na sisi tofauti. Kwa hiyo ikabidi tuwape mazingira ya kwetu yakoje, certification si na vitu gani na nini na kwendaje na nini, tukalipa na pesa siku fulani kwa wakaleta nani. Hiyo ndio as-salam. Njia nyingine inafanyika katika hali ya kawaida ambayo tumezoea, hali ya kawaida tulizoea. Ndugu zetu wanaulima. Unakuta mtu ni mkulima, umefika wakati wa kilimo, hana mtaji wa kulimia kwa mazao yanayolimwa. Au mtu ni mkulima kwa mazao yale ya kudumu, mfano kuna korosho, kuna mitende, kuna minazi, haya ni ya kudumu, lakini imefikia wakati wa kumwagilia, hana pesa ya kumwagilia. Kama ni korosho hana pesa ya kumwagia, ya kupulizia madawa, si salfa, si vitu gani. Sasa na msimu wa kufanya hivyo umefika, pesa hana, ametafuta sehemu ya kukopa pia amekosa sehemu ya nini ya kukopa. Sasa anajitokeza mfanyabiashara au mtu binafsi, anakuja anamkopesha kiwango cha pesa. Bwana, mimi nakukopesha shilingi fulani, unilipe gunia moja la mahindi au gunia moja la mpunga au kiasi kadhaa cha nini cha korosho wakati wa mavuno. Hii ndio bai'u as-salaf. Sasa sheria inasemaje katika mitindo hiyo ya miamala? Anasema wa huwa bai'u sil'a ajilatun mawsufatun fi dhimma bimithli almuqaddam bithamani almuqaddam, nako ni kuuza bidhaa ajilatun, kwa kuchelewesha kuitoa ile bidhaa. Umepokea pesa mapema lakini unachelewesha nini kuitoa, maana unatoa bidhaa yenyewe baadaye. Mausufatun, lakini bidhaa hiyo hiyo ina sifa maalum, kama nitakuuzia kitu, nitakupa kitu fulani baada ya kunipa pesa leo. Fi dhimmatin, inakuwa katika dhima, manake hii ni amana, hii ni inakuwa katika dhima ya yule ambaye amekopeshwa pesa ili alipe mazao baada ya muda, inakuwa katika dhima yake mtu huyu. Bithamanin muqaddam, lakini kwa pesa iliyotangulizwa kabla ya kukabidhi hiyo bidhaa yenyewe, kama nilivyofafanua pale mwanzo. Dalilu mashru'iyatihi wa huwa mashru', ushahidi kwamba hii ipo kisheria, nayo ipo kisheria, maana sheria ya Uislamu imeruhusu. Fa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadina. Ibn Abbas anatueleza kwamba alikwenda au alipofika mjumbe wa Allah rehma na amani za juu yake katika mji wa Madina, wa hum yaslifuna fi thimari sana wassanataini faqal man aslafa falyuslif fi kailin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Mtume alipofika katika mji wa Madina alikuta wakazi wa Madina ambao ni wakulima hasa watende na mazao mengine, lakini hasa mitende, hakuta wanafanya taratibu hii ya as-salaf, wanapewa pesa wakulima, alafu baada ya msimu kwanza, ukifika msimu wa mavuno, wao wanarejesha nini tende kwa pesa ambayo walipewa kabla. Mtume alipofika katika mji wa Madina hakuwakataza.
Tena walikuwa wanafanya as-salaf kwa miaka miwili au mmoja, kutokana na bidhaa yenyewe. Bidhaa zingine zinakomaa labda huenda ni miaka mingi, kutokana labda kama ni mitende labda mpaka ikue zaidi. Bwana, mitende yangu imefikia hapa, kinaona hii mpaka ije komaa itoe matunda, lazima iwe miaka miwili. Bwana, nakupa pesa yako hii, baada ya miaka miwili utapovuna nipe mimi kwanza kiasi changu na nini. Na mwaka mmoja alikuwa anaweka. Faqala, Mtume akasema, man aslafa, atakayefanya biashara hii ya bai'u salaf, kuuza au kupokea pesa kabla ya kukabidhi nini bidhaa, falyuslif au yaslif, falyuslif fi kailin maalum, basi afanye hivyo katika kipimo maalum, wa wazni maalum, na wazini na kiwango maalum, ila ajali maalum, na wakati maalum. Maana yake kwanza alikubali, lakini akaweka sharti, lazima haya makubaliano yawe katika kiwango maalum. Usimpe mtu apawaga shilingi 100,000 kwamba nataka ikifika wakati wa mavuno utanipa tu mpunga. Hamjaweka kiasi gani? Ikifika wakati wa mavuno nakupa nusu ya gunia. Au ikifika wakati wa mavuno huyu ambaye ametoa pesa ametaka gunia 5. Yaani mimi kila gunia amenunua 20 20. Kwa hiyo lazima Mtume akasema iwe ni kawazi, iwe kwanza iwe ni bidhaa maalum. Iwe ni kipimo maalum, kiwango maalum kijulikane, na muda maalum ujulikane muda. Bana, mimi nakupa 200,000 hizi, wewe utanipaga tu mazao. Kama wanavyosema walivyozoea, utanipaga tu mazao. Wewe ukivuna utanipa tu. Wewe ukisikia, yani hapo hakuna muda maalum. Kwa hiyo Mtume akasema hayo yafanyike hivyo hivyo, lakini kwa kiwango maalum, kipimo maalum na wakati maalum. Ni ushahidi kwamba aina hii, mtindo huu wa biashara au wa mauziano unakubalika kisheria. Hikmatu mashru'iyatihi, hekima, falsafa, sababu kuu ya kuwekwa sheria hii. Wa ajazatuhu shari'atu lislamiyati tawsi'an ala afradiha, imejuzisha sheria ya Kiislamu aina hii, mtindo huu wa muamala, ili kuwafanyia wepesi na kukunjua mapana ya miamala ya mahusiano na biashara katika jamii, afradiha, jamii yake. Falmuzari'u mathalan qad la yamliku naqdan yunfiquhu fi islahi ardihi wa zar'atihi wa zira'atihi, kwa sababu huenda almuzari' mkulima, huenda asiwe na pesa taslim itakayomsaidia kufanya nini? Kuhudumia mazao yake au shamba lake au ardhi yake aliyoitenga kwa ajili ya kulima. Wala yajidu man yaqriduhu, wala hajampata yule kumkopesha. Fa ubiha lahu assalam, ikahalalishwa kwake yeye kufanya mtindo huu wa assalam. Anapokea pesa, anafanya shughuli zake za shamba, kisha baada ya muda anarejesha, kwa maana anarejesha mazao. Hatta la yafutahu maslahatu istithmari ardhihi, mpaka isimpite maslahi ya kuiendeleza ardhi yake kiuchumi. Yani fursa ya kianga ya masika isije kampita, manake hana pesa pa kukopa hana. Kwa hiyo isije kampita fursa hii, atumie fursa hii kipindi ambacho hana pesa, hana pa kukopa, atumie muamala huu as-salaf. Tumeelewana eh? Fi shurutihi, hizo ni hekima zake, sharti zake. As-salam naw' min anwa'i al-bay'. Kwanza hii as-salam, uuzaji wa kuchukua pesa kwanza na kuleta bidhaa baadaye, ni miongoni mwa aina za biashara kama biashara zingine. Walidhalika yushtaratu lisihhatihi ash-shurutu al-mutaqaddima fi aqdi al-bay'. Hivyo basi masharti yake ni yale yale ya kibiashara, kusipo udanganyifu, muuzaji ni mmiliki halali, utaona baadhi. Wayudhafu alaiha al-ati, lakini katika mtindo huu wa mauziano yanaongezwa haya masharti yafuatayo: an yakuna almusallamu fihi mimma yamliku indibati sifatihi bikailin au waznin au dhar'in, kiwe hicho ambacho kitakuja kukabidhiwa baadaye, baada ya mtu kuchukua pesa, Kiwe kinaweza kudhibitiwa kwa sifa zake, bikailin, kwa kipimo kijulikanwe, wa waznin, na ujazo wake ujulikane, wa dhar'in, na ukubwa wake, kama ni ukubwa ama ni nini. Yani ni mfano pale wa nini ule wa kifaa, kiwe kinajulikana kina ukubwa gani, kama ni watts katika mambo ya hiyo ni wati ngapi sijui, kuna watts na nini
Wasi na
na cult na mengineyo. Kwa hiyo ijulikane sasa hii na ni voltage, volt na volt ngapi ijulikane. Sio unasema mimi nafanya salaf katika uniletee generator, lakini ijulikane generator la ukubwa gani, voltage ngapi na volt ngapi na uwezo gani, kwa maana kwa kusukuma umeme kwa kutokana na eneo ambalo utaweza kutumika nani hiyo. Kwa haya lazima yafanyie, ni sharti la kwanza. Hata la yuaddi ila tanazu, haya ya ujazo, kipimo, kiwango, urefu na upana yajulikanwe mapema ili isitokee atanazu, mzozano kati ya huyu ambaye amepokea pesa kwanza na yule anasubiria bidhaa yake wakati kukabidhiwa. Sitokee mimi bwana nilikupa 100,000 ili unipe gunia 5, wewe bwana unipa gunia 2 tu. Lazima ijulikane 100,000 hii itakupa gunia ngapi za mpunga, ijulikane pale pale wakati mnaanza katika ile siku ya kwanza mnamkabidhi pesa. Nilikwambia uniletee voltage si 2000, wewe umeniletea voltage si 1000. Yajulikane volti ngapi. Umeelewana? Jambo la kwa sharti. Maarifatu qadri almusallamu fihi bimaayiri shar'i, kijulikane hicho ambacho kinakabidhiwa kwa vipimo vya kisheria, maayiri vipimo ash-shar'iyya vya kisheria. Fala yasihu fi makilin waznan, haijuzu katika jambo ambalo unatumia kilo umletee katika mfumo wa lita sijui au ujazo. Yani jambo hapa ni la kilo, alafu namletea kwa gramu. Bana, nataka unipe kilo 10 baada ya mavuno, wewe unamleta gramu 10. Umeona? Kwa hiyo ilijulikane. Kwa hiyo ikiwa ni kail, ikiwa ni jambo la vitu ambavyo vinahusu kilo, basi iwe ni katika kilo, mkubaliane katika nini? Katika kilo na si katika wazni. Na si hiyo ya wazni hiyo katika kilo. Na wazni inatumika mfano dhahabu. Si ndio? Bana, mimi na mgodi wangu hapa. Sina pesa ya kuendesha huu mgodi. Nikopeshe pesa niuendeshe huu mgodi. Pesa shingapi? Milioni 50. Bana, nitakupa wazni fulani wa dhahabu. Yaani gram fulani za nini? Za dhahabu. Sasa hapa kwa sababu ni jambo la baadaye atakabidhiwa dhahabu, hawezi kusema kilo hapa. Itatumika ile ile dhahabu. Huwezi kusema nipe kilo moja. Kilo moja ya dhahabu sio mchezo. Kwa hiyo iwe inajulikana kabisa. Wala fi mauzunin kaila. Ndio hivyo tunavyozungumza kwamba jambo la wazini la hiyo gramu hiyo ni gramu na kilo hiyo nini? Ni kilo, mkubaliane kabisa. Isiwe inatofautiana kwamba nakupa mfano kama ni nani, bwana mimi nataka nilishe watu wangu wa machimbo, bwana nakupa kilo 100 za mchele hizi au za mahindi ili walishe watu wako ugali wanaochimba hapo, ili nilipe baadaye nini kilo moja pia ni dhahabu. Haiwezekani. Lazima iwe kiwango ambacho kinajulikana, hivyo vinaendana. Wa ayudhkara jinsul musallamu fihi, na kile ambacho kitakuja kupewa kijulikane kitu gani. Bana, nakupa 100,000 hii, utapovuna nanipa nafaka zako. Nafaka za mahindi, za ulezi, za mtama, lazima iwe jinsi ijulikane, ni mahindi, ni mpunga, ni mchele, julikane jinsi ijulikane. Wa nauihi, na pia aina yake. Kuna baadhi ya mazao yana aina tofauti. Mazao yana mfano, ukisema viazi tu, viko viazi mviringo na viazi gani? Sasa ijulikane bana, mimi nakupa pesa hii unipe, nitalipa gunia moja la viazi. Viazi gani sasa? Mviringo, viazi vitamu. Sasa kwa bidhaa bana, mimi nataka viazi mviringo bana, sitaki viazi vitamu bana. Vyote nitapeleka wapi? Ajulikane pia sifa ya kile kitu na aina yake. Bisifatihi almumayyaza lah, kwa sifa inayojulikana kwayo. Hata baadhi ya nini ya Kuna baadhi ya mazao mengine ukuta ni zao moja, sheikh, zao gani ambalo linakuwa liko tofauti tofauti, zao lakini na tofauti tofauti. Sijui kwenye zabibu kule, kwenye tende kuna tofauti, kuna aina nyingi za tende. Sheikh anajua kule Maka, ukienda Madina kule kuna aina zaidi ya 10 Sheikh. Kuna si khulasa, sijui kuna ajawi, ile ajawi ndio wenyewe sio? Na zingine nyingi. Sasa lazima ijulikane kwamba aina ya tende ni tende, sawa. Aina gani ya tende? Mkubaliane. Kwa sababu hizi tende pia zina thamani yake ni tofauti tofauti. Tende hii na thamani hii na thamani hii na thamani hii na thamani hii, ili ijulikane. Jambo la nne, an yakuna dainan fi dhimma. Pia hili jambo iwe ni deni katika dhima ya yule ambaye amepewa pesa. Ajue kwamba na dhima, hili ni deni, lazima afanye nini? Alilipe. Na dhima, wasema dhima ni iwe ni kama ni amana, ajue hiyo nini ni amana amepewa, ni ahdi, ni ahadi ameahidi, na ni aman, na ni kafalatun. Lazima ajue hii kulipa mimi kutoa mazao baada ya kupokea pesa ndiyo kafara, ndiyo kifutio cha deni langu, afahamu hivyo. An yakuna muajjala, iwe katika wakati wa baadaye. Leo anakabidhiwa pesa, yeye atakabidhi bidhaa baadaye. An yakuna al-ajalu ma'luman muhaddadan min tarfaini, iwe siku ya kupokea hizo makabidhiano iwe inajulikana, muhaddadan, iliyowekwa kabisa maalum, iliyohadidiwa kama ni siku fulani au wakati fulani, min tarfaini, ambayo imekubaliwa na pande zote mbili, pande ya yule aliyokopa pesa na pande ya yule ambaye anasubiria bidhaa yake baadaye, wajue kwamba ni wakati gani. An yakuna an yuqbada thamanu kamilan ma'luman fi majlis al-aqdi qabla tafarruqihima. Pia lazima huyu ambaye atapewa pesa apewe hela yake kamili, sio mkopo tena. Yaani ahadi, bana mimi nitakupa 100,000, wakati wa mavuno utanipa gunia moja. Sasa utanipa, sababu hujanipa. Iwe ishakabidhiwa. An yuqbada thamanu kamilan, hiyo pesa nini ikabidhiwe wakati ule. Sio mtu anasubiria mavuno, bwana unajua nilikuahidi nakupa 100,000 Sheikh, unipe gunia tatu za nani za mpunga. Hii hapa unipe gunia tatu za mpunga. Ha. Wakati huo mimi nishapata mpunga wangu, sasa nini 100,000 nataka ya nini? Lakini pia huenda bei ya mpunga ishapanda ni 50,000. Wewe unataka tena unidhulumu manake. Ungenipa wakati wa shida sina kitu. Kwa hiyo an yuqbada thaman kamilan, ile thamani ya pesa ambayo atapewa huyu mtu ya kuhudumia shamba lake na kadhalika iwe kamili, apewe. Maalum, tena maalum ni kiwango fulani, fi majlisi al-aqdi, katika kikao cha kufunga huu mkataba, kabla tafarruqihima, kabla ya kila mmoja kwenda zake, kubaliane katika kikao chao. Kaunu almusallamu fihi mimma yaghlibu wujudihi inda hauli al-ajal, pia hii ambayo itakabidhiwa hii bidhaa iwe mimma yaghlibu wujudihi, ni kile ambacho kuna asilimia zaidi ya 90 kwamba kitapatikana wakati alipofika muda wa kulipa. Maana yake kama nasema mimi ni mkulima, nalima nini? Nalima mpunga, niwe na kabisa shamba nalo, na insha Allah mwezi wa 6 au wa 7 nitavuna. Kuna asilimia zaidi ya 90 iwepo hiyo hali, na sio mtu shamba lenyewe hajaandaa, hajui atalima wapi, wala hata gharama yenyewe ya shamba hajapiga, haja calculate, afu anaomba pesa. Hapo itakuwa sio, julikane kabisa. Ile ikifika muda, hata yusallima lahu fi waqtihi, ili aweze kutoa ile bidhaa katika wakati utakaokubalia. Fa in lam yakun mawjudan karratbi fi shitai lam yasihu li'annahu gharar, ikiwa jambo lenyewe hata alionekani halipo, kama ratibi au aina ya tende ratb, tende zina marahili yake. Tende inapokuwa ina hatua zake. Kama kule pwani kuna nini? Kuna nazi, si kokocho, koroma, dafu, paka nazi. Unaelewana? Na tende kuna inaanzia balahun, ratabun paka tamz, ina hatua. Balahun inakuwa ndio inaanza uchanga uchanga, ratbun inakuwa ile ambayo inaweza kuliwa, Imeshapevuka. Afu tamrun inakuwa katika hali sahihi ile ambayo iko vizuri, ambayo inaletwa mpaka zinafika kutoka nchi ambazo zinalima tende. Kwa hiyo iwe sasa mtu mfano eti kwa zama zetu hizi mtu anaenda analima kutegemea mvua, mwezi ni wa 12 au mwezi ni wa 6, anaomba kwamba bana, mimi nipatie 100,000 nitakulipa mwezi wa 12 katika mavuno. Kikawaida mwezi wa 6 ndio mwezi wa mavuno. Wa 12 wakati wa kupanda. Hapa kuna udanganyifu, hiyo itakubalika, ndio inachokusudiwa. Kwa hiyo iwe kabisa ni msimu wa mavuno ndio ambao mkubaliane katika msimu wa mavuno, sio msimu usiokuwa mavuno. Wewe msimu wa kilimo ndio mnafanya nini? Msimu wa mavuno ndio mnapeana nani kwamba mnapewa. Wakati akulipe msimu wa kilimo atapata wapi? Na ndio anaanza kulima. Kwa hiyo iwe katika wakati ambao unawezekana kupokea bidhaa hiyo. Jamani, hiyo ndiyo bai'u assalam. Alhamdulillah tumeimaliza kwa haraka sana. Imekuwa nyepesi, nijue itachukua muda, lakini madi hiyo ndio bai'u assalam. Tuingie alhawala, kuhawili, kulihawili deni kutoka hapa kwenda kwingine. Njia nyepesi inazungumzwa hapa katika sheria. Mimi ninahitaji gari na kwenda kukopa kwa Bwana Hussein, naomba nikopeshe gari, thamani yake ni shilingi milioni 10. Nachukua gari, lakini mimi pia nina nyumba. Akaja Bwana Hassan au Bwana Salim akaja akakopa kwangu nini? Nyumba. Tumeelewana? Manake Hussein anadai mimi na mimi namdai nani? Salim. Sasa mimi wa mtu wa katikati hapa, mimi naitwa katika lugha ya sheria tutaona huku naitwa muhilu. Nawaambia Bwana Hussein anondai milioni 10 ya gari ambayo atanipa tarehe 1 mwezi Januari mwakani, namwambia akachukue pesa kwa nani? Kwa Salim, ambaye naye Salim amekopa kwangu mimi nyumba kwa gharama gani? Ya milioni 10 hiyo hiyo. Itakuwa hiyo nimpe Januari mwakani. Wewe imefanana vitu vitatu hapo. Kwa thamani imefanana. Milioni 1, milioni 10 nakopa nadaiwa kule. Na huyu namdai na milioni 10. Lakini siku ya kulipa mimi nitakuwa nilipe tarehe 1 mwakani, na huyu atakuwa anilipe mimi tarehe 1 mwakani. Sasa mimi naitwa muhil, yule anaitwa muhtal. Yule anaonidai mimi namhawilisha, namhamisha yule aende akafanya nini? Akadai, akachukua pesa yake kwa nani? Kwa Salim ambaye namdai mimi, muhalu ilaihi alaihi. Hiyo ndio sura ya haraka haraka ndio nayozungumzia. Tutakiwa kwa ufafanuzi wa kina. Na hapa sio kuuza deni, sio kuuza deni. Tuelewane. Uislamu umekataza kuuza deni. Maana deni unavyoliuza, na hii nakumbuka mwaka 2008 kulitokea mgogoro unaitwa financial crisis, mgogoro wa kiuchumi duniani. Ulianzia Marekani, kaja bara la Ulaya, ikawa ni globally, ikawa yani ala almustawa alalam, ya dunia nzima ikawa. Shida ilianzia kwenye makampuni ya Marekani, yalikuwa na mtindo unaitwa mortgage. Yalikuwa na biashara ya kukopesha nyumba. So unajua wanakopesha kwa riba, inaitwa mortgage loan interest. Wakawa hii biashara ikawa imefanya nini, imeshamiri sana katika nchi ya Marekani, na baadhi ya nchi za Ulaya zikaiga ile biashara ya kukopesha nini, nyumba, mpaka ikawa sasa nyumba kuzipata ni vigumu. Wasema the more the demand, see the more nini the interest, the nani the kwamba inavyo wanasema kwamba bidhaa ikiwa inatakiwa sana ndio inakuwa ina nini, inapanda thamani, mpaka majumba, the more the demand the more the price. Ikawa thamani ni kubwa sana, lakini biashara ikashamiri na watu wakatajirika, mabenki yakaingia kwenye biashara hii ya majumba. Sasa Ikawa sasa ile biashara kila mmoja katika nchi ya Marekani na Ulaya wanaona ndio hakuna dili zaidi ya kufanya nini? Kukopa. Na kwa taksit anakopa analipa kidogo kidogo, lakini kwa interest, kwa riba kubwa sana. Mwisho mabenki yakazidiwa sasa. Ikawa yanadai, watu wengi wanadaiwa na makampuni mengine yanadaiwa. Ikawa sasa wakaanza kuuza madeni. Unauza kwa mabenki pia yakaingia katika jambo la kununua madeni. Mabenki yananunua nini? Madeni, Sheikh. Kwa sababu gani? Mtu anadaiwa milioni 50. Riba imekwenda mpaka milioni 60 imefika, yani kwa maana milioni 10 ongezeka. Kwa hiyo benki inakuja, bana, mimi nanunua deni hilo kwenye benki fulani, kwenye kampuni ya kuuza nyumba. Alinunua hili deni, huu mkopo na ununua mimi, nalipa milioni 55 ili nipate ngapi? Sababu huyo anadaiwa nini? Milioni 60. Kwa hiyo wakawa wananunua sasa. Na yule anayezidi kuchelewesha kulipa, na kile interest inafanya nini? Inaongezeka. Sasa ikajikuta mabenki yamefilisika, Sheikh. Madeni hayarudishwi. IMF, the International Monetary Fund, likawa limeweka mpaka wakaweka ruzuku. Nchi kama za Canada zianza kufilisika. Mabenki yake yanaanza, ilikuwa ni dunia nzima. Tikisiko lilikuwa ulienda mpaka Asia kidogo, mpaka Afrika ulifika. Ikawa hali ni ngumu mwaka 2008 juzi juzi tu. Kwa sababu ya mfumo wa kununua madeni. Uislamu umekataza. Sasa hii muhali sio kununua madeni, ina mfumo wake maalum. Na mabenki yaliyosalimika kipindi kile ndo yalikuwa ni yale tu yalikuwa yanafuata mfumo wa Kiislamu. The Islamic banks hazikupata tabu kabisa katika crisis hizi. Ziligusa kwa sababu ziko katika sehemu ya dunia global. Lakini hazikupata tabu kwa sababu hazikuingia katika mikopo ambayo katika biashara ambayo haipo kisheria. Unauza nini? Deni. Na haya yapo, Sheikh. Mimi nakudai milioni 5, jamaa yeye ananunua lile. Analipa milioni 5, anadai yeye kule. Sijui katika mfumo wa majembe ukoje ule. Kuna pia kuna kamfumo fulani sijakufuatilia vizuri, huenda pia kawa kana ila kana kasoro. Tunakusaidia sikudai. Serikalini ipo.
Bodi ya mikopo ina benki inanunua bodi ya mikopo kwa ikiajiriwa.
Aha, inanunua. Ukisha wale ambao wanaokopeshwa wakienda kwa ajili ya masomo, wakishamaliza natakiwa warejeshe zile loan zao. Kwa hiyo benki inanunua ile mikopo ili yenyewe iwadai
Yenyewe inakata ile nani.
with interest na riba pia.
Na.
Haya basi ndio hiyo ndio mfumo. Kwa hiyo mfumo shekhe ni haramu. Kisheria haupo huo shekhe. Tutaona katika haya, tunaangalia somo letu. Alhawa naqlu daini min dhimmati almuhilu ila dhimmati almuhalu alayhi. Hawala ni kuhamisha deni kwa yule ambaye anadaiwa, akalipeleka jukumu hii kwa mtu mwingine ambaye pia anamdai. Kama nilivyotoa ile picha ya kwanza, mimi nadaiwa milioni 10, lakini kuna mtu anamdai milioni 10. Kwa hiyo huyo ananidai na anambia nenda kwa fulani. Kwa hiyo taratibu tutaziona hapa. Wa hiya mashru'atun lima fiha min al-irfaqi, na hii ipo kisheria kwa sababu ndani yake kuna upole na jambo zuri, kufanya uzuri katika kulipana. Wa tabadulu al-masalih baina afradi al-umma, ndani yake pia kuna kubadilishana maslahi kati ya jamii. Watasamuhi watashili almuamalat, pia kuna aina fulani ya kuhurumiana na kusameheana na kufanya wepesi katika miamala, mataamiliano ya kipesa au ya kimadeni na kudaiwa. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, imesimuliwa Abu Huraira radhiyallahu anhu yake anasema, qala, amesema, idha utbi'a ahadukum ala mali'in falyattabi', atakapoelekezwa mmoja wenu kwa mtu ambaye mwenye wasaa wa kulipa basi na aende. Ikiwa unamdai mtu shilingi 100,000 naye anamdai mtu mwingine, huyu bwana Salim, mwita Salim mara ya kwanza, huyu Salim ana uwezo wa kulipa nini 100,000, basi huyu aliyohamishiwa deni anaambiwa basi akubali. Uislamu anambia ukubali, sheria ni Uislamu ukubali. Uislamu anambia fanya nini? Akubali. Ni ushahidi kwamba Uislamu unaruhusu ili kuhamisha deni kutoka moja sehemu kwenda sehemu nyingine, lakini katika mtindo tutauona kwa katika maelezo hapa. Wa maanao idha uhila bidaini alladhi lahu, mtu akihamishwa kwa deni lake, huyu ambaye anahamishwa kwanza naye akubali. Ala musir Falyahtal, kwenda kwa mtu mwingine basi na akubali kwenda kufanya nini? Kudai kwa mtu mwingine. Yaani waliyaqbal alhawala, akubali kubadilishwa kutoka hapa anaponidai mimi akamdai mtu mwingine ambaye anafanya nini? Mimi namdai. Fa idha ahala almadinu dhatihi dainahu, madinu dainahu ala muflisin rajaa bihaqihi ala man ahala. Ikiwa mimi sasa, mimi ambaye namtoa huyu ambaye ananidai nimpeleke kwa mtu mwingine, huyu mwingine akawa hana uwezo wa kulipa, sasa hapo inabidi irudi kwangu, baki nini kwangu. Sasa tunajiuliza katika mifumo yetu hiyo ya kuhamisha madeni inarudi? Ikiwa huyu aliokopa kwa ajili ya masomo deni katika bodi ya mikopo, baada ya kuhitimu kwa kazini, benki kanunua yale madeni yale mikopo, yani ile mikopo kanunua. Je, ikiwa huyu hawezi kulipa kwa wakati uliokubaliana, huyu anayodaiwa, je, deni linarudi kwa mtu ambaye muhusika bodi ya mikopo? Hairudi, abaki kule kule. Sasa Uislamu hamna hii. Lengo ni yule ambaye aliyekopa, aliyomkopesha mwenzake apate haki yake kwa wakati. Kwa sababu naweza mimi nikawa nimekopa kwa shilingi 100,000, bwana akamdai fulani, afu huyu akanizungusha. Manake huyu sasa unamsumbua huyu. Kwa kama huyu hana hakika wa kurejesha mali, laisa mali, hana uwezo wa kukosa, laisa saidin, laisa mali, hana uwezo wa kulirudisha, narudi kwangu. Huyu alohamisha ana haki ya kurudi nini kwangu mimi, kwa maana huyu jamaa mimi niende kwake, kwa hiyo namdai 100,000, nakubaliana siku fulani utampa, lakini hana pesa, narudi kwako unipe pesa yangu. Tumeelewana? Kwa hiyo dhima inarejea kwa yule ambaye amekopa wa awali. Anasema li anna alfalas aibun wa lam yarda bihi falahu haqqu rujuu, kwa sababu huyu ambaye amemkopesha mwenzake pesa ni jambo ambalo haliwezekani, basi ni haki yake kurejea kwa aliyomkopesha, sio tena apate tabu. Lakini kuna sharti zake. Shurutu lisihhatiha alatiya, masharti ya kusihi muamala huwa kubadilisha deni kwenda kwa mwingine. Kwanza, ridha almuhilu liannahu mukhayyaru fi jihati qada'i ad-dain. Kwanza ni ridhaa ya yule ambaye amefanya nini, amekukopesha, aridhie kwamba je, niko radhi kwenda kwa yule, kwa sababu hata amri ya Mtume ni khiari yake bwana, mimi siendi kwa yule jamaa bwana, mimi namfahamu bwana, kwanza yule mimi na mambo yangu naye mengi sana. Kwa hiyo wewe katika dai pesa yako kule, ikishafika kwako nipe hela yangu. Kwanza aridhie. Ad-dain fala tataayanu alayhi jihatu qahran, wala haiwezi kubalika mtu huyu eti alazimishwe, bwana mimi bwana wewe mimi nakwambia mimi sikulipi deni lako la 100,000, kachukue kwa fulani, huwezi acha hapo, namlazimisha. Aridhie mwenyewe. Tumeelewana eh? Sharti la kwanza. Kaunu almalaini muhalu bihi wa alayhi muttafiqaini qadran wa jinsan wa sifa. Pia hili deni linalohamishwa kutoka kwa huyu mimi ambaye nimekopa na muhamisha yule alinikopesha kwenda kwa mwingine ili akafanya nini, akalipwe. Pia nihakikishe kwamba huyu nilompeleka akakope kwake, akachukue nani akapewe pesa yake, nihakikishe kwamba mtu mwenyewe huyu pesa inalingana. Sio mimi nimekopa 100,000 kwa huyu alafu huyu mimi amenikopesha 100,000, sivyo? Na mimi fulani kanikopesha 50,000 au nimekopesha shilingi 50,000, namwambia huyu alinikopesha 100,000 nenda kadai kwa huyu ambaye nini namdai 50,000. Havilingani. Iwe 100,000 kwa 100,000 au izidi. Bwana mimi umenikopesha shilingi 100,000, sawa, sasa hivi sina pesa ya kulipa, lakini fulani namdai 200,000, nenda akupe 100,000, 100,000 atanipa mimi. Tumeelewana? Lakini sio aende kule wewe unamdai 50,000. Hapo inakuwa labda umpe 50,000 afu akamalizia nyingine kule. Kwa hiyo utaona hasa mfumo wa mabenki, wakati bodi ya mikopo inauza kule, kwanza yenyewe inauza sio kwamba inafanya nini, inabadilisha deni, inauza kabisa. Huo ni mfumo wa kukubalika katika sheria. Kwa hiyo vile ambavyo vinadaiwa vile vinaafikiana. Kule unapompeleka awe kule atapata kile kiasi alichokukopesha wewe, kile vinaafikiana.
An yakuna almuhalu bihi dainan mustaqiran fi dhimmati almuhalu alayhi, na huyu ambaye anahamishwa anaenda kwa mtu mwingine, nampeleka akakope kule, akalipwe kule, iwe kweli ni deni linafahamika, sio deni ambalo halijulikani, yani lipo tu. Yani yule bana, mimi nimemkopesha kweli shilingi 100,000 na huyu ananidai 100,000 huku, lakini ukubaliana bana, mimi bana, ukishafika tarehe fulani utanipa bidhaa fulani. Manake hapo yule atapatoka kule, wewe anatakiwa aje alipe, umlipe 100,000. Akienda kule hatapata 100,000, atapata bidhaa. Shida yake ni nini? Ni 100,000. Kwa hiyo ni jambo lile lile, ni deni lile lile 100,000. Unamuhamisha kutoka kule kumlipa wewe, akalipwa na mwingine ile ile 100,000, sio kitu kingine, bidhaa. So makubaliano si bidhaa, wewe ni pesa yenyewe ambayo umemkopesha. Tayib. Lakini pia kuna hawala almasrufia, hawala almasrufia. Alafu tusichanganye na hawala ya fedha. Vitabu vinafundisha kule hawala ya fedha. Lakini ndio ile ile. Maana hawala ya fedha ni kubadilisha fedha, sio? Ile asili yake ni pesa kwa pesa, lakini labda mkuta kutoka nje ya nchi. Mimi namtumia pesa kule, mtu wa nje ya nchi kule anapokea kwa pesa ya kule. Kama mimi namtumia shilling, wanaiconvert kule anapokea dola. Hizi ndio hawala, kuhawili pesa. Sasa hiyo hatuzungumzii, tunazungumzia kuhawili nini? Deni. Lakini pia alhawala almasrifia, kuna hawala ya kipesa ambayo tutaizungumza. Wa hiya wasilatu sadadi mabalighi naqdiyan muqabilu sadadihi muqabiliha fi jihatin ukhra. Na hii ni sasa, hii ni mkopo wa pesa kwa pesa, lakini katika njia nyingine. Mimi, wewe uko hapa Iringa, uko wapi? Au mtu yuko pale, mtu yuko Iringa kule, yuko Dar es Salaam, ana labda ana duka katika mkoa wa Iringa, lakini hayupo. Mimi niko hapa, nataka nikope kwake, namwambia shekhe, naomba nikopeshe. Sasa badala yeye kutoa pesa kule kunitumia, anaamrisha kwamba wale wenye duka lake waje wanipe nini, wanikopeshe nini pesa. Tumeelewana hapo? Lakini wewe anakuambia bwana, mimi nakukopesha pesa, lakini usilipe pale, nilipe huko ni nilipo. Kwa hiyo na wewe labda una ndugu yako kule. Tumeelewana? Na zamani ilikuwa mfumo unatumika katika kabla ya hizi Tigo Pesa na nani na mambo ya haya, mambo ya pesa pesa haya transactions zao zijaja. Hata mimi nakumbuka nishafanyia kitu kama hicho wakati nasoma. Yaani unakuta mtu ana biashara Iringa hapa na anaishi Iringa, lakini pia ana biashara nyingine Dar es Salaam, na kule kuna wafanyakazi, na mimi na anakuwa na mtu hapa na ndugu yake kwa Dar es Salaam, labda ni mwanafunzi anasoma. Sasa ili ampe pesa, anakuwa uwezo wa kutuma pesa nini? Hana. Kwa hiyo anafika anakabidhi kwenye duka, bana, mimi nakupa hii pesa shilingi 100,000 hii kwenye duka lako hili la Iringa, waambie duka la Dar es Salaam wampe mwanangu 100,000. Imeeleweka hiyo? Ndio zamani kwa tumia hivyo Sheikh. Zamani kwa hamna si Tigo Pesa, M-Pesa si tena hakuna, ilikuwa zamani hizo. Ilikuwa hakuna Sheikh. Barua yenyewe unatuma inafika baada ya mwezi. Simu yenyewe mpaka ukasubiria kwa mwalimu mkuu pale, mnakaa mnasubiria. Si kitu si ya kwako, hii ni ya mwanafunzi fulani. Sema mwepesi, naomba nituma barua kipindi fulani. Ijibiwa bana si ya mwezi mmoja au zaidi. Tuma barua nyumbani bana, shida posta. Baada ya mwezi ndio barua inakuja. Au zamani ilikuwa kuna mtindo, Sheikh Omar anajua au Sheikh Juma anajua, ilikuwa mtindo zamani unatuma gari kama la Pawaga linakwenda kule, basi inafika inadondosha njiani. Sio? Gari inakwenda ikifika pale Luganga natupa njiani. Watu wanaokota, hii ya mzee fulani bwana apeleka kule. Na watu walikuwa waaminifu Sheikh. Sasa hivi nani anakota barua aanze kumtafuta mtu nani si yeye nani atafute, anatupa tu anaidampo huko, utajua wenyewe. Kwa hiyo pia imeruhusiwa katika sheria. Lakini pia kuna njia nyingine inaitwa asuftaja. Hii pia ni aina ya hawala Na hiyo ni ibara ni kitabun waraqatin yaktubuha almustaqrid lilmuqrid au naibuhu ila naibi fi baladin akhar liwaffi almuqrid. Hii pia hii alhawala nyingine, mimi nimekopa shilingi milioni 1 kwa rafiki yangu Sheikh Juma, mzee wangu Sheikh Juma, bwana, shilingi milioni 1 nimekopa hii. Lakini sasa ikatokea akasafiri, kaenda wapi? Dar es Salaam, na kule na ndugu zangu wengine, na muda wa kulipwa umefika. Kwa hiyo au ana safari, bwana, mimi unakopesha 100,000 hii milioni 1 nakukopesha, lakini wakati unanilipa hii milioni 1 mimi nitakuwa sipo Iringa, sitokuwa hapa Mwanza, nitakuwa labda Arusha. Na kuandikia barua bana, muqrid asuftaja, na kuandikia barua cha cha cha, naandika barua au kimemo pap, naweka saini zangu, wewe unaenda nacho tu huko. Tarehe ikifika ya kufanya nini, ya kulipwa, unawapa ndugu zangu kule ambao wanaishi katika eneo hilo, wanakulipa pesa yako. Inaitwa suftaja. Pia ni katika aina ya kubadilisha. Unaona hapo kama nimebadilisha deni, sio deni langu lakini wamebewa ndugu zangu kule kwa kauli yangu, bana, mlipeni fulani. Kwa hiyo pia ni katika mitindo ya miamala ambayo inakubalika kisheria, ambayo haina shaka kabisa. Nikifafanua suftaja anasema wasahihi naam, lakini kuna baadhi ya wanazuoni wameweka ila kwamba muamala huwa suftaja kumpa mtu kimemo, akaenda wengine wamekataa, hata hawala nyingine wamekataa, lakini wasahihi jawazuha idha fiha maslahatu litarfaini min ghairi darar ala wahidin minhuma wala mahdhuru shar'i. Sema muamala, mtindo wa muamala huu wa hawala, kuhamisha deni au kwa njia nilizozitaja nyingi hapo, hii inakubalika katika sheria ya Kiislamu endapo tu katika miamala, muamala huo kusiwe kuna darar, kuna madhara ya moja ya pande mbili, ima aliyokopwa au aliyokopesha, katika kulipwa au katika kulipa, kusiwe kuna madhara. Wala mahadhuru shar'i, wala kusiwe na jambo ambalo limekatazwa kisheria. Kwa muamala wa hawala, kubadilisha deni kwenda kwa mtu mwingine kwa mtindo uliozungumza hapa, ni jambo ambalo ni jaiz shar'i, wala halina shaka kabisa katika Uislamu. Ndugu zanguni, haya ni masuala ambayo tunakuwa nayo kila siku, lakini umekuwa ufahamu wake na bahati isivyo bahati imekuwa hatuyazungumzi sana mashekhe haya. Tumejikita sana katika fiqhu al-ibadat, masuala ya ibada, wakati miamala, masuala ya biashara, mataamiliano kila siku tuko nayo, hatuachani nayo. Tunauza na kununua, tunakopa na kukopeshwa, tunakopesha na kukopeshwa. Kwa hiyo lazima haya mambo tuyajue, tunayafanya katika taratibu iliyokuwa sawa, sheria inayazungumzaje ili tuweze kupata manufaa. Lakini pia kuna watu wanajizuia. Mfano katika kadhia, kila siku naulizwa kadhia ya mtu kulipa pesa leo, nilizungumza mwanzo ya masuala ya assalam, mtu kulipa pesa leo akabidhiwe bidhaa baadaye. Walikuwa watu wanapinga hiyo, bwana riba bwana, mimi namkabidhi mtu 200,000 ananipa si 200,000 na ananipa 200,000 baada ya mavuno ananipa si gunia ngapi, namdhulumu mkulima. Hapana shekh, hiyo ni lipo kisheria, wala halina tena. Hadithi nzito tumesoma hadithi hapa kadhaa zinazungumzia hilo, ila hiyo katika taratibu ambazo zinakubaliwa kisheria, kiwango maalum, kipimo maalum, aina maalum, muda maalum. Sio na bana, mimi nakupa 200,000 hizi bana, ukivuna mpunga utanipa mimi mpunga kiasi gani? Au ukivuna mazao yako utanipa mazao ya aina gani? Utanipa tu au utanipaga tu kama unavyozungumza. Haya, lini? Iwekewe muda maalum. Kwa hiyo yale dawabit, zile vigezo vikishawekwa sawa, ni miamala ambayo ipo kisheria. Wallahu a'lam.